Bwana Yesu asifiwe. Tuna kila sababu ya kumshukuru. Tuna kichwa kifupi cha somo kinachosema mamlaka iliyopo ndani ya mtu ya kupasua mbingu. Mamlaka iliyopo ndani ya mtu ya kupasua mbingu. Kila mtu kuna mamlaka ambayo Mungu ameiweka ndani yake. Kuna mamlaka ambayo Mungu ameiweka ndani yake. Hiyo mamlaka ni nini? Mamlaka ni uwezo au nguvu iliyokuwa ndani ya mtu. Yaani hiyo nguvu, akitamka kitu kinakuwa, akitamka kitu kinatokea. Kwa hiyo kwa kila mtu kuna mamlaka ambayo Mungu ameiweka. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Tusome katika kile kitabu cha Danieli sura ya 7 mstari wa 9 mpaka wa 10. Danieli 7:9 mpaka 10. Danieli 7:9 mpaka 10. Neno la Mungu linasema, nikatazama hata viti vya enzi vikawekwa, na mmoja aliye mzee wa siku ameketi, na mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji, na nywele za kichwa chake kama sufu safi, na nywele za kichwa chake kama sufu safi. Kiti cha enzi kilikuwa miali ya moto, kiti cha enzi kilikuwa miali ya moto, na gurudumu zake moto uwakao. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Katika Danieli tunaona ya kwamba kulikuwa na kiti cha enzi vimewekwa, na katika kiti hicho cha enzi palikuwa na mzee wa siku ameketi. Mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji, na nywele za kichwa chake kama sufu safi. Kiti chake cha enzi kilikuwa miali ya moto, na gurudumu la moto ziwakao. Moto ni nini? Huu moto tunaoona hapa ni moto, nguvu, ufalme, mamlaka. Tunaona ndani ya mzee huyu kulikuwa na mamlaka, kulikuwa na uwezo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, muda mwingine unapaswa kutumia mamlaka, unapaswa kutumia nguvu ili kumwondoa adui, ili kumshinda adui. Unapaswa kuwa na mamlaka ndani yako. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kwa kila mwanadamu Mungu ameachilia nguvu na mamlaka ndani yake. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Je, wewe unajua ni mamlaka gani na nguvu gani Mungu aliyeachilia ndani yako? Sikia nikwambie, mwana wa Mungu, kama huna nguvu na mamlaka, au hujui ni mamlaka gani Mungu aliyeachilia ndani yako, adui anaweza kutesa kirahisi, adui anaweza kukunyanyasa kirahisi. Lakini ukiwa na nguvu, ukiwa na mamlaka ambayo Mungu ameachilia ndani yako, adui hawezi kukutesa, wala hawezi kutesa maisha yako, hawezi kutesa afya yako, hawezi kutesa uchumi wako, hawezi kutesa elimu yako. Kwa sababu nini? Una mamlaka. Sema mamlaka. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome kile kitabu cha Marko mstari wa kwanza, sura ya kwanza mstari wa 10. Neno la Mungu linasema, mara alipopanda kutoka majini, akaona mbingu zinapasuka na Roho kama ua ikishuka juu yake. Mara alipopanda kutoka majini, akaona mbingu zikipasuka na Roho kama ua ikishuka juu yake. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona mamlaka iliyokuwepo, mamlaka aliyoweka Mungu ndani ya Yesu Kristo. Katika kitabu hiki cha Marko tunaona neno la Mungu linasema ya kwamba mara alipopanda kutoka majini akaona mbingu zikipasuka na Roho kama ua ikishuka juu yake. Hii ni nini? Ni mamlaka. Mamlaka inashuka wapi? Inashuka juu yake. Mamlaka inashuka juu kutoka mbinguni, inaingia kwa nani?
Kwa Yesu Kristo tunaona mamlaka ambayo Mungu anaiachilia ndani ya Yesu Kristo. Ile ni mamlaka inashuka ndani yake. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mamlaka. Kama huna mamlaka, kama huna mamlaka ya Mungu ndani yako, adui ni rahisi sana kukutesa, mwana wa Mungu. Adui ni rahisi sana kutesa maisha yako. Lakini kama una mamlaka ndani ya Mungu, adui hawezi kutesa maisha yako. Adui hawezi kutesa maisha yako, kwa sababu una uwezo wa kumwamuru, una nguvu na mamlaka ya kuamuru. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwana wa Mungu, ni lazima utambue, ni lazima ujue ni mamlaka gani Mungu aliyeiweka ndani yako. Yamkini ndani yako una mamlaka, una nguvu, lakini kwa kutokutambua, adui ametesa maisha yako, adui ametesa uchumi wako, adui ametesa ndoa yako, adui ametesa afya yako. Kwa nini? Kwa sababu umeshindwa kutambua mamlaka iliyokuwa ndani yako. Haleluya! Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima utambue mamlaka iliyokuwa ndani yako. Ukishatambua mamlaka iliyokuwa ndani yako, adui hawezi kukutesa. Adui hawezi kukutesa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Mungu, ni lazima utambue, ni lazima ujue ndani yako una mamlaka gani. Ndani yako Mungu ameweka mamlaka gani? Na je, hiyo mamlaka unaisimamia? Hiyo mamlaka unaitumia ipasavyo? Yamkini watu wengi mamlaka imekuwa ikitoka ndani yao, mamlaka ya Mungu imekuwa ikitoka ndani yao. Yamkini kutokana na uovu, kutokana na dhambi anazozitenda mbele ya macho ya Mungu. Ndio maana Mungu amekuwa akiondoa mamlaka aliyoiweka ndani yake. Haleluya! Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Mungu, unajua adui anapata nafasi kidogo tu ya kutesa maisha yako endapo utaenda kusudi na kinyume na mapenzi ya Mungu. Kila mwanadamu kabla hajazaliwa, Mungu aliweka mamlaka ndani yake. Mungu aliweka mamlaka ndani yake. Kwa hiyo ukienda kinyume na mapenzi yake, kwa kutotimiza wajibu mbele ya macho yake, mamlaka aliyoiweka ndani yake anaweza kuiondoa, na akishaiondoa adui atatesa maisha yako. Haleluya! Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa unapambana, yamkini ni mfanyabiashara, unapambana katika biashara yako, unajituma, lakini biashara haiendi. Ni kwa nini? Yamkini umemtenda Mungu dhambi, yamkini umekwenda kinyume na mapenzi yake bila ya kujua, amekuadhibu kupitia hiyo. Ndio maana unaona biashara imekuwa ngumu, biashara haiendi. Ni kwa nini? Ni kwa sababu mamlaka aliyoiweka ndani yako umeshindwa kuitumia. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pia unaweza ukawa mwanafunzi, unaweza ukawa unasoma sana, unakesha usiku kucha, lakini kutokana na matendo yako, kutokana na matendo unayoyatenda mbele ya Mungu, unatenda matendo yasiyopendeza mbele ya Mungu, ile mamlaka ya kusoma, ile nguvu ya kusoma ambayo Mungu ameiweka ndani yako inatoweka. Matokeo yake unafeli. Kila mtihani ukija wewe unafeli. Kila mtihani ukija wewe unafeli. Ni kwa nini? Ni kwa sababu umeshindwa kusimama katika mamlaka aliyoiweka Mungu ndani yako. Umeshindwa kuitumia vizuri mamlaka aliyoiweka Mungu ndani yako. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hata kwa Danieli. Danieli, Mungu aliweka mamlaka ndani yake. Mungu aliweka nguvu ndani yake. Hata mfalme alipomtupa Danieli katika tundu la simba, kwa kuwa nguvu ya Mungu na mamlaka ya Mungu ilikuwa ndani ya Danieli, Simba hakumweza kumla Danieli. Simba hakumweza kumzuru Danieli. Ni kwa nini? Ni kwa sababu kulikuwa na nguvu ya Mungu, kulikuwa na mamlaka ya Mungu ndani ya Danieli. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukiwa na mamlaka, ukisimamia nguvu na mamlaka aliyeiweka Mungu ndani yako, adui hataweza kufanya chochote. Adui hataweza kuzuru. Angalia mfano mzuri wa Danieli. Danieli alitupwa katika tundu la simba, simba wenye njaa kali, lakini simba wale hawakumweza kumzuru Danieli, hawakumweza kumfanya chochote. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ndani yake kulikuwa na mamlaka ya Mungu, ndani yake kulikuwa na uwezo wa Mungu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, mwana wa Mungu. Hata wewe jioni ya leo kuna nguvu na mamlaka ambazo Mungu ameziweka ndani yako. Kuna uwezo ambao Mungu ameuachilia ndani yako. Haleluya! Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tambua ya kwamba mwana wa Mungu, Mungu ameweka mamlaka ndani yako. Mungu ameweka nguvu ndani yako. Lakini bila wewe kutambua, umekuwa ukienda kinyume na mapenzi yake. Umekuwa ukifanya mambo yasiyopendeza mbele ya macho yake. Yamkini kwa kujua ama kwa kutokujua. That's why unaona adui anakuonea, adui anakutesa. Si ya kwamba Mungu hakuoni, si ya kwamba Mungu hakuoni. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakuona, lakini anakupa fundisho, anakupa fundisho ya kwamba usimame katika nguvu na uweza wake, usimame katika amri zake, usimame katika matendo yanayompendeza yeye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe na Mungu. Bwana Yesu asifiwe na Mungu. Hapa tunaona katika kitabu cha Danieli, mamlaka ya Mungu isingekuwa ndani yake, nguvu ya Mungu isingekuwa ndani yake. Yamkini Danieli angetafunwa na simba, Danieli angeteketezwa na simba, lakini kutokana na nguvu na mamlaka ambayo Mungu aliweka ndani yake, Danieli hakuweza kuteketezwa na simba, Danieli hakuweza kuliwa na simba. Haleluya! Haleluya! Bwana, haleluya wana Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Mungu, tambua ya kwamba ndani yako kuna nguvu na mamlaka ambayo Mungu ameiweka, ambayo Mungu ameiweka ili kusudi maisha yako yaende, ili kusudi mambo yako yaende. Ni lazima usimame katika mapenzi ya Mungu. Ni lazima usimame katika matendo yanayompendeza Mungu. Mambo yako yatanyoka. La sivyo, ile mamlaka ambayo Mungu ameiweka ndani yako ni rahisi kutoweka, ni rahisi kupotea. Na ikishapotea, unaona mambo yako yanaanza kwenda yamepinda pinda, yamepinda pinda. Ni kwa nini? Ni kwa sababu umeenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Ile mamlaka aliyoiweka ndani yako imetoweka. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu, mwana wa Mungu, jitahidi kusimama katika amri za Mungu. Jitahidi kutimiza mapenzi ya Mungu ili mamlaka ambayo Mungu ameweka ndani yako isipotee. Haleluya! Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Jaribu kuwa kama Danieli. Jaribu kuwa kama nani? Jaribu kuwa kama nani? Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukirejea katika kile kitabu cha Danieli ile sura ya 3 na ule mstari, kuanzia ule mstari wa kwanza na kuendelea, tunaona Kuna vijana watatu walitupwa katika tanuru la moto. Kuna vijana watatu walitupwa katika tanuru la moto. Lakini kutokana na mamlaka, kutokana na nguvu ambayo Mungu alikuwa ameweka ndani yao, ambayo Mungu alikuwa ameweka ndani yao, hawakuweza kuteketea na ule moto kwenye tanuru. Hawakuweza kudhuluka na ule moto kwenye tanuru. Haleluya! Haleluya! Hii ni mamlaka, hii ni nguvu ambayo ilikuwa ndani yao. Ni nguvu ya Mungu, ni mamlaka ya Mungu ulikuwa ndani yao. Mungu aliweka nguvu na mamlaka ndani yao. Kwa hiyo hata mfalme alipowatupa katika tanuru la moto hawakuweza kuteketea. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wana wa Mungu, tunaona jinsi mamlaka ilivyo na nguvu. Mamlaka itumie nguvu, inatakiwa utumie mamlaka ili kumwamuru adui aachie maisha yako, ili kumwamuru adui aachie uchumi wako, ili kumwamuru adui aachie ndoa yako, ili kumwamuru adui aachie afya yako, ili kumwamuru adui aachie elimu yako. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na mamlaka, mwana wa Mungu, utafanya mambo kirahisi. Ukiwa na mamlaka, mwana wa Mungu, utafanikiwa kirahisi, kwa sababu una nguvu, una uwezo wa kufanya kitu na kikatokea. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima ujue, je, ndani yako una mamlaka? Hebu muulize jirani yako, je, ndani yako una mamlaka ya Mungu? Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu, kila mwanadamu ana mamlaka na nguvu ndani yake. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hata Yesu Kristo, Mungu aliweka nguvu na mamlaka ndani yake. Mungu aliweka nguvu na mamlaka ndani yake. Ndio maana alikuwa na uwezo wa kuponya na kufufua wafu. Alikuwa na uwezo wa kuponya vipofu, wa kuponya waliopooza. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni mamlaka, huu ni uwezo ambao Mungu aliweka ndani yake. Maadamu asingekuwa na nguvu ya Mungu, au asingekuwa na mamlaka, asingekuwa na uwezo wa kuponya, wala asingekuwa na uwezo wa kufufua. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata wakati alikuwa anapita katika ule mkutano wake, alipokutana na yule mwanamke aliyekuwa akitokwa na damu miaka 12, yule mwanamke alipogusa pindo la nguo yake, ile damu ilikatika hapo hapo. Haleluya! Kwa nini ile damu ilikatika? Kwa sababu ya nguvu na mamlaka alizokuwa nazo Yesu Kristo ndani yake. Haleluya! Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.